So ili kusiwe na mwingiliano, naomba mute hizo nani hizo mic, au ngoja nizimute mwenyewe. Okay, nime mute sauti zenu ili kusiwe na mwingiliano wa sauti nyingine, lakini kama kutakuwa kuna swali lolote au kuna sehemu hujanielewa, it's better ukanikatisha then ukaniuliza, ila nitajaribu kwenda mdogo mdogo, kwa tutaenda taratibu ili tuelewane. Sasa ile mara ya kwanza tulikuwa tunapeana tu mwanga kuhusiana na forex, vitu gani achana navyo, vitu gani uvizingatie, lakini leo tunaenda kuangalia zile terminologies ambazo zinatumika kwenye forex, kwamba ukisikia kitu fulani kimetamkwa basi ujue kinamaanisha hichi, au ukikuta kwenye MetaTrader 4 imeandikwa kitu fulani basi unajua kinamaanisha hivi. Na moja kati ya terminology ambazo tutaenda kuzitumia ni zile terminology muhimu muhimu tu, nyingine ambazo naona kwa sasa hivi hazina faida na wewe tutaziacha. So kwenye forex kuna kitu kinaitwa pair. Pair ambayo tunavyozungumzia pair inakuwa ni muunganiko wa sarafu mbili, kwamba kunakuwa kuna muunganiko wa sarafu moja na sarafu nyingine. Kwa mfano, kwa kuangalia kwenye nchi yetu tuna Tanzanian shillings ambayo tunaita labda ni T shillings, then labda kuwe na muunganiko na nini na shilingi ya Kenya. So huu muunganiko ndo tunaita pair. Sasa ili tuweze kutrade soko la forex lazima tuwe na muunganiko wa sarafu zaidi ya moja, kwamba ili uweze kununua na kuuza kwa kawaida lazima kuwe na mnunuaji na pia lazima kuwe na muuzaji. Sasa muunganiko wa hizi sarafu mbili ndo kunapelekea kuwepo na muuzaji na nani na mnunuaji. Kwa hiyo kukiwa na sarafu na muunganiko wa sarafu zaidi ya moja, maana kunakuwa kunakupa wewe uwezo wa kupata yule muuzaji na nani na mnunuaji. Kwa mfano kwenye pair ya Tanzanian shillings na Kenyan shillings, either mmoja wapo hapa anaweza kuwa mnunuaji na mwingine anaenda kuwa muuzaji. So ili uweze kufanya hii biashara lazima kuwe na muunganiko wa pair mbili. So pair ni kitu muhimu kabisa kwenye biashara hii. Lakini huu ulikuwa ni mfano tu, ila moja kati ya mifano sahihi kabisa ya pair ambazo zinapatikana kwenye soko la forex, kuna pair kati ya dola ya Kimarekani, kwa sababu najua wenzetu bara lao lile ni kubwa, kwa kuna dola ya Kimarekani mfano labda na dola ya Canada na Canadian dollar. Mfano ni muunganiko kama huo. So kwa mfano ukitaka kuuza, ina maana sasa inategemea unataka kuuza katika mfumo gani. Lakini ukikutana na pair ambayo imeunganika katika mfumo huo kwamba kuna dola ya Marekani na dola ya Canada, ukisema una sell, ina maana kwamba ile ya kwanza ndio inaenda kusell kwenye ile ya pili, kwa maana dola ya Kimarekani inaenda kumuuzia nani? Dola ya Canada. Lakini ukisema unahitaji kubuy kwenye pair hii, ina maana kwamba dola anaenda kubuy ile ya pili. Yaani kwamba yule wa kwanza anakuwa ndo muhusika mkuu, then yule mwingine wa pili anakuwa ni muhusika msaidizi. Kwa maana ukisema kwamba unahitaji ku take buy sokoni kwenye muunganiko wa pair yoyote, jua kabisa kwamba yule wa kwanza ndo umempa nafasi ya kwenda kununua yule wa pili. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia pia. Lakini terminology ambayo ni muhimu pia kwenye kutambua pair hizi, kwenye kutambua pair kama hii, kwamba hapo mwanzoni ukiangalia vizuri unakuta kuna pair ya kwanza ambayo tumesema ni USD, then pair ya pili ni CAD. Sasa hii kuwepo mwanzoni na kuwepo mwishoni huwa zina maana zake na zina maana pia sokoni, ambapo sasa tunasema ile pair ya kwanza kwamba hapa nachozungumzia ni hii inakuwa ni ya kwanza, hii inakuwa ni ya pili. Kwa mfano labda tukiwa tuna pair nyingine labda euro na Great Britain pound na paundi ya Uingereza, pia tunapata idea ile ile kwamba hii inakuwa ndo ya kwanza, then hii inakuwa ndo ya pili. Kwa maana tukisema tuna buy euro GBP, ina maana ni euro anaenda kumnunua nani? Anaenda kumnunua pound. Lakini tukisema kama tuna sell euro GBP, ina maana ni euro anaenda kumuuzia pound. Lakini pia tunaposema kwamba euro anaenda tuna buy euro GBP, ni kwamba tunaposema euro anaenda kumbuy GBP inamaanisha kwamba ni vice versa, kwamba GBP sasa anaenda kumuuzia nani? Anaenda kumuuzia Kumuuzia euro. Lakini sasa hii kwa nini inakaa hivi na inakuwa ina maana gani? Moja kati ya terminologies ambazo tunatumia ku determine huu mgawanyo wa hizi pair, tunasema kwamba pair inayoanza inayotangulia mwanzoni, yani hii namba moja, mara nyingi tunaitem kama ndo base, kwamba yenyewe inaitwa nini? Base. Kuna ulazima sana ukariri hili neno, lakini cha msingi elewa ile scenario ambayo inapatikana kwenye hili neno. Kwa maana hii ya kwanza tunaitem kama nini? Tunaitem kama base. Tunaitem kama base kivipi? Tunaitem kama base kwa sababu tunaichukulia kama ni msingi wa ule muunganiko, kwamba tunaposema ni base currency ni kwamba yenyewe ndo msingi, kwamba kitendo tutakachoenda kukifanya sokoni ina maana kinabebwa na hii pair. Kwa mfano, kwa mara nyingi labda tukichukulia kwenye pair ya USD CAD, chochote tunachoenda kukifanya sokoni ina maana kinaashiriwa na nini? Kinaashiriwa na hii ya kwanza ambayo kwetu sisi ndo base. Ambapo sasa tunasema base kwamba ni ile sarafu ya kwanza kwenye muunganiko, kwamba ni ile sarafu ya kwanza kwenye nini? Kwenye muunganiko, hiyo ndo base. Lakini sasa hii ya pili huku tunaiita quote, kwamba yenyewe tunaita nini? Tunaiita quote. Tunaiita quote kwa maana gani? Kwamba quote tunamaanisha kwamba ni ile sarafu ambayo yenyewe inafuata mkumbo, kwamba yenyewe inafuata kile ambacho kinaamriwa na nini? Na ile pair ya kwanza. Kwa hiyo yenyewe inakuwa ni ile ya ziada, labda kwa lugha nyepesi naweza tukasema hivyo kwamba yenyewe inakuwa ni nini? Inakuwa ni ile ya ziada. Kwa hiyo ile ya pili ndio tunaita quote currency, lakini hii ya kwanza tunaita base currency. Lakini kumbuka scenario tunabidi tuishike hapa ni kwamba chochote unachoenda kukifanya, maana ndio unakuwa umeiamrisha ile ya kwanza kufanya, kwamba muunganiko wa hizi pair mbili, chochote utachoenda kufanya sokoni, kwamba ukisema una buy au una sell, kumbuka basi ukifanya hivyo unayoiamrisha ifanye maamuzi ni ile ya kwanza ambayo yenyewe inafanya against ile ya pili, kwamba ukisell basi ni hii ndio ina sell kulingana na huyu, ukibuy basi ni huyu ana buy against yule wa pili. Ndio maana nyingine tuna mface kama nini? Kama ni quote currency, kwamba yeye mwenyewe tunasema kwamba ni ile sarafu ya pili kwenye muunganiko, kwenye muunganiko, kwamba yenyewe ni ile sarafu ya pili kwenye muunganiko. Lakini terminology nyingine ambazo tunakutana nazo kwenye soko la forex, tuna terminology nyingine ambayo ndo action ambayo tunaitegemea kuifanya sana sana, kwa sababu tumesema kwenye soko la forex tunadili na vitu viwili, either kuuza au kufanyaje au kununua. Lakini terminology nyingine tunakutana nayo ni kwa kawaida huwaga ni buy and nini and sell. Lakini sasa utofauti ni kwamba tunapozungumzia buy kwenye hili soko la forex tuna refer kitu kinachoitwa bull. Na tunapozungumzia bull, bull ni mnyama, kwa kawaida ni mnyama, yale mang'ombe makubwa sana ya Kimarekani. Marekani wana mang'ombe yao fulani makubwa sana yenye nguvu. Sasa bull kwa kawaida ni mtu ambaye ni mnyama ambaye anasadikika kuwa na nguvu zaidi, kwamba yeye muda wote anatumia maguvu, ambapo ukifuatilia kwenye mitandao mara nyingi kuna zile clip ambazo watu wanarushwa na ng'ombe juu. Sasa yule ndo bull tunayemzungumzia kwamba ni mtu mwenye nguvu. Lakini sasa sell yeye tunamtem kama nani? Kama bear. Bear, dubu, wenyewe wanamuitaga dubu, kwamba tunamtem kama dubu, ambaye dubu naye ni tunaposema bull na bear kwamba ni wale wanyama ambao wenye nguvu. Sasa kinachofanyika, kwa nini wamemuita buy wakamuita bull na sell wakamuita bear? Kwamba wanachomaanisha ni kwamba sokoni kuna mvutano kati ya watu wawili, kwamba kuna mvutano kati ya wauzaji mbele na wanunuaji. Kwa maana hiyo wanachokiona wao kwamba sokoni kuna matumizi ya nguvu, kwamba kuna ule mvutano wa kutumia nguvu kati ya wauzaji na nani na wanunuaji. Kwa maana walimterm buy kama bull, Kwamba yeye ni anakaa kwamba bull kwa sababu naye anatumia nguvu, yeye anakaa upande wa wanunuaji, lakini sell wakamterm kama bear, na bear wakasema kwamba yeye anakaa katika upande wa nini? Katika upande wa wauzaji. Kwa hao wanyama wawili sasa wakaja kuwachukua kwamba wao wanapambana sokoni, kwamba bull anatumia nguvu kumshinda bear, lakini bear naye anatumia nguvu kumshinda bull. Kwa sasa ule mvutano sokoni ndo wakabidi wachukue hizi terminology mbili kuzitumia. Ni terminology ambazo wamezitumia tu, lakini hazina maana kwamba zinamaanisha kitu fulani, hapana, ila wamezitumia tu kuiterm kama buy bull then sell bear. Kwa hiyo ukikuta mtu anakwambia bull wame take control, ina maana ni buyers wame take control. Akisema bear wame take control, ina maana ni wauzaji wame take control. Lakini terminology nyingine kwenye buy ni long, kwamba tunaposema long kwamba tunamaanisha pia kubuy. Kwa ni terminology ambazo uzishikilie pia, lakini pia kwenye kama ni tuna long kwenye kubuy, basi tuna short kwenye kusell. Kwa hiyo mtu akikwambia short Euro GBP, ina maana anataka usell Euro GBP, au akisema kwamba I took short position kwenye Euro GBP, ina maana nime sell Euro GBP. Lakini pia terminology nyingine muhimu zaidi ambayo huko kote nimekimbia, ila hapa nahitaji tuende taratibu kidogo ni pip. Pip. Sasa pip ni nini? Pip kwa Kiingereza wanapenda ni kifupi cha neno kwamba percentage in price. Sawa, kwamba ile percentage in price, lakini sitaki tuende kwenye Kiingereza, nataka tufafanuliane kwa Kiswahili tuelewe. Cha msingi ni kuelewa na sio kukariri. So tunavyozungumzia pip, pip kwa lugha nyepesi kwenye Kiswahili tuiite ni hatua za bei sokoni. Kwa lugha nyepesi tuiite hivyo kwamba ni hatua za bei sokoni. Tunachomaanisha sasa hapa ni nini? Naomba nisikilize. Pip tunaita hatua au imetumika kama hatua za bei sokoni kwa sababu pip ndo kitu pekee kinachoweza kukuonyesha kwamba utapata hasara kiasi gani au utapata faida kiasi gani. Kwa maana hiyo pip ni terminology muhimu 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 kuliko terminology zote ambazo tumezipitia hapo mwanzoni, kwa maana lazima uzielewe vizuri. Labda nikupe mfano. Kitu ambacho tunakizungumzia kwenye soko la forex. Soko la forex ni soko ambalo halitembei moja kwa moja, kwamba haliendi tu hivi, sawa eh? Au tumie mstari ulionyooka kabisa kwamba soko la forex halitembei moja kwa moja hivi. Soko la forex ni soko ambalo linatembea kwa discount, kwamba linaenda linarudi, linaenda linarudi, linaenda linarudi, linaenda linarudi, linaenda linarudi, kwamba ndipo soko linatembea hivyo. Kwa hata likibadilisha uelekeo pia linarudi katika mfumo ule ule, kwamba linaenda linarudi, linaenda linarudi, linarudi mpaka linashuka chini. Sasa hichi kitendo cha kwenda juu na kurudi, hii ndio saikolojia ambayo imeijenga hili soko, na ndio sehemu ambayo kuna mtihani mkubwa sana katika kuifanya biashara hii, kwamba ni wakati gani utaamini kwamba soko litaenda juu zaidi na ni wakati gani unaweza ukaona kwamba soko litarudi chini zaidi, kwa sababu light kama lingekuwa linaenda kwa moja kwa moja, kwamba likitoka tu point 1 pap tunajua ni point B ndio litaenda kusimama, ingekuwa ni rahisi kuifanya hii biashara, kwamba kila mtu angekuwa ameweza kuifanya. Lakini changamoto tunaipata ni kwamba kwa sasa hivi unaweza ukaenda hatua 5, lakini ukaja kuangalia chati yako baada ya masaa mawili ukakuta imerudi nyuma hatua 4, kwamba ulikuwa kwenye faida kwa hatua 5, kwamba mpaka hapa labda ukapata faida ya $100, lakini ulivyozima data ulikuja kuwasha data baadaye ukajikuta upo kwenye faida ya $40, kwamba zile $100 zimepungua zimerudi $40. Sasa kuamini kwamba inaweza ikatoka tena ikaenda kwenye $150 kutokea pale ambapo imerudi ndo kitu kigumu. Ndo maana tunasema soko la forex lina saikolojia kubwa, kwamba saikolojia yake imeundwa kutembea katika mfumo wa hatua, kwamba inaenda hatua ya kwanza mbele, then inarudi hatua nyuma kidogo, then inapandisha, inashuka, inapandisha, inashuka. Sasa hizi pips, hii pip ndo inakusaidia kupima hizi hatua, kwamba kujua kwa sasa hivi soko limetembea kwa hatua ngapi, na kwa hatua hizo, je, unaweza kuwa kwenye faida kiasi gani au unaweza kuwa kwenye hasara kiasi gani. Sasa turudi kwenye kuangalia pips namaanisha nini. Ukienda kuangalia kwenye chart yako, let's say hii ndo chart. Ukienda kuangalia kwenye chart unakuja kukutana na vitu kama vimshale huku kwa upande wa kulia hivi, unakuta kuna namba labda 0.776 sijui 0 point ngapi ngapi. Sasa hizi pembeni huku zinazokuonyesha zile ndo movement za nini za soko. Ndo soko linatembea kwa hatua, kwa sababu ukiangalia kwenye chati yako unaona imeenda ilirudi, then ikaenda ikarudi, ikaenda ikarudi, labda ikarudi tena hapa, then ikaenda hivyo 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 hivyo. Lakini kumbuka hichi kinachokuja kufanyika hapa kwamba kwa hizi hatua ambazo soko linatembea ndizo nini, ndio hizi pips ambazo tunakuja kuzizungumzia hapa. Kwa maana hiyo sasa, kinachokuja kufanyika ni kwamba kila soko linapohitaji kumove hatua moja kwenda hatua nyingine, basi hizi namba zinalazimika kubadilika. Kwa mfano tufanye labda currently ulikuta labda soko liko hapa, ambapo hapa tuseme labda soko lilikuwa kwenye 0.771, kwa sababu nimeweka 776, kwa maana hiyo hapa itashuka chini kidogo. Then soko likarudi, ukaja ukalikuta tena baadaye liko hapa, ambapo sasa hapa ikaja kuwa ni 0.77, let's say 0. Kwa maana hiyo ukija kuangalia umbali wa soko kutoka hapa lilipokuwepo mpaka hapa chini liliporudi, unaona kabisa kwamba soko limetembea kwa hatua negative moja, kwa sababu nasema positive ni kwenda juu na negative ni kwenda chini, lakini hata positive na negative zote zinaweza zikakupa faida kama utaenda nazo kwa usahihi. Kwa maana hiyo ukiangalia kabisa unaona hatua soko limetembea kwa hatua moja, negative moja. Sasa pip ndio hii hatua ambazo soko limetembea, kwamba pip zinapimwa kwa kuangalia umbali wa soko. Kwa maana hiyo sasa ukiangalia hizi pip kwa umbali ambao soko limetembea either kwa hatua kadhaa kulingana na jinsi inavyoonyesha, basi ndio unakuja kujua namna ambavyo unaweza kukadiria nini, unaweza kukadiria kile kiasi ambacho wewe binafsi umefanyaje, wewe binafsi umepoteza au umeingiza. Kwa mfano ngoja tuende kwenye chart. Kwa mfano tuchukue pembeni yote tu hapa. Tunatafuta ngoja. Kwa mfano ngoja tuangalie labda, ingawa sio nani sana, ngoja, yes, tuifanye hivi. Kwa mfano ukiangalia kwenye chati hii hapa, ukiangalia kwenye hii chati hapa, tunakuja tunaona kuna namba ambazo zinatembea kwa huku pembeni. Ukiangalia kuna namba, kuna 3450, then tunaona hapa inashuka, then kuna 34.003. Sasa huku pembeni ndo tunakozungumzia kwamba soko linatembea kwa pip, ambapo kwa mfano ukiangalia kwa hapa unaona kabisa hii kendo moja nyekundu mpaka hapa imetembea kwa pip 27, kwamba kutoka hapa mpaka hapa imetembea kwa pip 27. Sasa hichi ndio kitu ambacho nakizungumzia kwamba soko linatembea kwa hatua, na hizo hatua ndo tunatumia sisi kupimia ile hasara au faida ambayo tunaipata sokoni. Kwa hiyo lazima uzingatie, lazima uzijue pip zinasomaje, lazima ujue pip zinaendaje. Kwenye session zinazofuata tutajitahidi kuwa kila mara tunajaribu kupitia pitia ili tu master namna kusoma hizi pip. Lakini sasa hizi pip tumesema kwamba zina faida, kwamba tunatumia pip kujua kiasi ambacho tunapoteza au tunaingiza sokoni. Sasa tunajuaje? Tunajua kwa sababu tunasema pip kwamba pip can be calculated. Pip can be calculated into price, kwa sababu tulisema ni ile percentage in price. Kwa pip can be calculated into what? Into price, kwamba tunaweza tukachange ile pip kuleta katika mfumo wa nini? Wa hela, ambapo sasa pip moja inakuwa ina value ya kiasi fulani cha hela ambacho umeingiza sokoni. Kwa maana hiyo unakuwa unajua. Kwa mfano, labda tukiwa tunasema movement moja, kwamba ile hatua moja ya soko ambayo ni pip moja, kwamba soko likimove hatua moja maana limemove pip moja. Sasa let's say soko limemove kwenye kwa hatua moja, kwamba ile one pip. Hapo tunasema soko likitembea hatua moja, sorry, soko likitembea hatua moja ni sawa sawa umepoteza dola ngapi? Let's say dola moja, kwamba kila soko likitembea hatua moja ni sasa umepoteza dola moja au labda umepata faida ya dola moja. Sasa tuchukulie mfano labda soko letu lime kutoka hapa mpaka hapa, soko limetoka labda kwenye, labda tuseme soko limetoka kwenye 1.118, sorry, hii ni 8, then mpaka hapa likaja kwenye 1.111 ngapi? Labda 100. Umeona kwamba soko limetembea kwenye 1.118 lakini likashuka mpaka kwenye 1.100. Kwa hiyo tukichukua 118, 1.1, kwamba tukichukua kwenye 1.118 tukatoa 1.100, mwisho siku tunakuja tunabaki na ngapi? Na 18. Kwa hiyo tunaona soko letu kutoka hapa mpaka hapa limetembea kwa pips ngapi? Kwa pips 18. Lakini tulisema kwamba tufanye labda pips moja ni sawa sawa na dola moja. Kwa maana hiyo tukija kuchukua dola moja mara hii 18, mara tunakuja tunapata dola 18. Kwa maana hiyo kama soko litembea kwenye upande wako wa faida, unakuwa umetengeneza dola 18 katika huu mzunguko hapa hivi. So hiyo ni pip. Lakini pia kuna kitu kinaitwa, ngoja nipunguze. Lakini pia kuna kitu kinaitwa lot size. Kuna kitu kinaitwa lot size. Kwa ni terminology pia muhimu. Hizi terminology mbili za mwisho ni muhimu, kwamba lot size na pip ni terminology muhimu ambazo lazima uzizingatie. Sasa hapa kwenye lot size ndipo kuna changamoto. Tunasema kwamba lot size kwa lugha nyepesi ni kile kiasi, niandike kwamba ni kiasi unachowekeza kwamba ni kile kiasi unachowekeza sokoni kwa muda huo, ndio nini? Ndio lot size. Kwa mfano tuchukulie mfano labda una mtaji wa dola 100, kwamba wewe una mtaji wa nini?
Dola 100. Lakini dola 100 hizi maana huwezi kuingiza dola 100 zote kwenye nini? Kwenye soko la forex. Kwa hiyo unachohitajika ni kuchukua kiasi kidogo ambacho utaingiza kwa oda moja, kwamba kila oda unayoenda kuweka sokoni kunakuwa kuna kiasi kidogo sana ambacho unahitajika ukichukue, then ndio uingizie kwenye soko kwa wakati huo. Sasa let's say wewe kwenye soko lako labda unahitaji kwenye dola 100 unahitaji kuweka kwenye oda moja, labda unahitaji kutumia kwamba unahitaji kutumia asilimia ngapi? 10%, ambapo kwenye 10% unahitaji kutumia kwenye kila oda. Kwa maana hiyo kila oda yako unayotaka kuingiza sokoni uondoe shilingi ngapi? 10%. Kwa maana ukiingiza hasara, maana utakuwa umepoteza 10% ya mtaji wako ambayo itakuwa ni dola 10 kwa hapo sasa. Kwa maana 10% ndio unahitajika uingize. Sasa kwa sababu umepanga kupoteza 10%, labda unaamua kutumia lot size fulani ambayo itakuwa inaashiria hii dola 10. Lakini sasa wewe unachokihitaji kwamba katika oda ambayo unaenda kuingiza soko la market nini, oda yako ifanye movement isiyozidi pips 10, labda sasa unahitaji ifanye movement ya pips 10, kwamba mimi naamua kwamba kwenye ile oda yangu unahitaji pips 10. Naposema kwamba ifanye movement ya pips 10, kwamba unamaanisha soko lako lizunguke kwenye hasara isizidi pips 10, kwamba ikizidi pips 10 basi oda yangu ijifunge kwa hiyo hasara, kwamba hiyo hasara ya dola ngapi? Ya dola 10 inakuwa nimefurahia. Lakini kama soko litaenda kwenye upande wangu, maana itakuwa ni kitu kizuri, lakini unaamua kwamba kiasi ambacho nimepanga kupoteza kwenye oda hii kisizidi asilimia ngapi? 10% ya mtaji wangu. Kwa maana hiyo hapo sasa utabidi utumie lot size ya 0.1, kwamba utahitajika utumie hiyo lot size ili kuweza kwenda na matarajio yako ambayo sasa wewe unahitaji. Sasa hichi 0.1 ndio tunaita nini? Hii ndio tunaita lot size. Sasa kuna aina ngapi za lot size? Hii ilikuwa ni mfano. Tunasema kuna aina tatu za lot size, ambayo aina ya kwanza ni aina kubwa ambayo tunaita ni standard lot size, na aina ya pili kuna micro lot size, na nyingine tuna macro lot. Kwamba kuna aina ya kwanza ambayo ni standard lot size, ambayo hii ndio tunaitem kama lot size kubwa, kwamba yenyewe ndio ile lot size kubwa ambayo yenyewe inaanzia moja, kwamba yenyewe inaanzia hapa. Lakini tunaposema micro lot size yenyewe inaanzia 0.1, lakini tukija kuzungumzia kwenye macro yenyewe inaanzia 0.001, ambapo sasa hii ndo ya mwisho. Sasa zina maana gani? Tunapozungumzia standard lot size, hizi ni lot size kubwa ambazo mara nyingi zinatumika na watu wenye mitaji mikubwa. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe kila soko linapotembea hatua moja, kwamba hapa sasa nazungumzia standard lot, kwamba standard lot yenyewe tunasema kwamba kila soko linapotembea movement moja, kwamba ile hatua moja, one pip kwenye standard lot ni sawa sawa na dola 10, kwamba yenyewe ni sawa sawa na dola ngapi? Ni sawa sawa na dola 10, kwamba ikitembea hatua moja ni sawa sawa na dola 10. Lakini micro lot yenyewe tunasema kwamba micro lot kwamba yenyewe kila soko likitembea one pip, sawa, one pip ambayo linakuwa limetembea sawa sawa na dola 1, kwamba likitembea hivyo linakuwa limetembea na sawa na dola 1. Lakini tunapokuja kuzungumzia kwenye macro Tunapozungumzia kwenye macro, ina maana soko lenyewe linakuwa likitembea pip moja, kwamba likitembea pip, au tufanye hivi kwamba lenyewe likitembea pip moja inakuwa limetembea chini ya dola moja, kwa maana limekuwa limetembea senti kadhaa chini ya dola moja. Ila kwa calculation nzuri tunasema kwamba kwenye macro soko likitembea 10 pip, 10 pip ni sawa sawa soko linakuwa limetembea dola moja. Sawa, kwa maana hiyo tunamaanisha nini? Kwamba hii standard lot size ni lot size ambayo inakula mtaji kweli kweli, yani kwamba yenyewe ikizoa inazoa kweli. Pips moja dola 10. Kwa maana kama una mtaji wa dola 100, kwa maana dola 100 zako hizi ni sawa na hatua 10. Nakumbuka soko la forex linatembea either linaweza likatembea hata pips 5 ndani ya dakika moja. Kwa dakika moja ikatembea pips 5. Kwa ndio maana unahitajika kidogo uangalie mtaji ulionao, then ndio ujue ni kwa kiasi gani unaweza kwenda kuweka sokoni. Kwa hiyo jitahidi unaangalia mtaji, then unaangalia na lot size ambayo unatumia. The more utakavyotumia standard lot size, kama ukienda kwenye faida basi ni bahati yako, ina maana utakuwa umetengeneza faida kubwa kwa muda mdogo. Lakini pia kama ikienda tofauti nayo, ina maana utakuwa umeriski kiasi kikubwa sana. Ndio maana unashauriwa ujitahidi kuwekeza kiasi ambacho uko tayari kukipoteza. Kwamba ukiwekeza kiasi kikubwa ambacho hauko tayari kupoteza, ndio mwisho wa siku utakuja utaangukia kwenye masuala ya saikolojia yako, utashindwa kuicontrol, utatrade kwa emotions, utatrade kwa pressure, mwisho wa siku utajikuta unapoteza kila kukicha. Kwa hiyo jitahidi kutumia kiasi ambacho unajua hata nikikipoteza kidogo sio kesi, kwa sababu kitakupa free, then utakuwa huru, akili yako itafocus kwenye kujua ni setup ipi uchukue, setup ipi usichukue. So hivi ni moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu kwa kuanza navyo, na ni vitu ambavyo unahitaji mkavifanyie practice kwa sasa hivi, kwamba kujua vimekaaje, then vinaendaje. Kama kuna mtu ana swali mpaka hapo, tuna dakika 2 za swali, kwa mtu aulize chap chap yeyote. Mwenye swali. Heri, una swali?
Tunasikia sasa. Nataka ufafanuzi hapo kwenye hiyo macro lot, hebu hapo kwenye micro, hebu ongeza kidogo kwa ufafanuzi, maana naona kama hii ndo tutakaweza kuitumia zaidi kuliko hizo nyingine.
Aha. Sasa kwenye macro lot, hii ni lot ambayo kimsingi ni lot ambayo ni ndogo kuliko zote na ni lot ambayo tunaitumia wengi tukiwa tunaanzia na mitaji midogo. Kwa nini? Kwa sababu ngoja nikupeleke kwenye chart. Kwa sababu kwa mfano tukija kwenye hii chart yetu hapa, kwa mfano ukiangalia kutoka hapa chini ambapo ni eneo hili hapa mpaka hapa ambapo ipo, ngoja tuangalie. Tukiangalia kutoka hapa mpaka hapa, angalia sasa, kutoka hapo mpaka hapo mpaka hapa juu, soko ukiangalia hapa juu, soko naona limetembea kwa pips 249, kwamba kutoka hapa chini mpaka hapa juu, lakini baa zilizotengenezwa ni baa 19, ila muda ambao soko limetumia kutoka hapa mpaka hapa ni masaa 4 na dakika 40 na ngapi? 45, kwamba imetembea masaa 4 na dakika 45. Kwa ndani ya masaa 4 soko limetembea kwa umbali huu. Sasa kama umetumia lot size ile kubwa, standard lot, ambayo yenyewe sasa kwa pips hizi 249, maana soko lingekuwa limekupeleka kama umebuy hapa chini, kwa maana ungekuwa limekuingiza kwenye faida ya zaidi ya dola 2490. Kwa ungekuwa umetengeneza dola 2490. Lakini what if soko lingekuwa kwa masaa hayo manne limekupeleka kwenye hasara? Kwa maana kama ulikuwa umeingia kwenye hasara, maana umeingia kwenye hasara ya dola 2490. Lakini sasa kama unatumia lot size ile ya mwisho kabisa, maana kama ulipeleka kwenye faida, maana soko lingekuwa limekupeleka kwenye faida kwa zaidi ya dola 24 na point something, kwamba ungekuwa na dola zako 24. Ni kiasi kidogo, lakini kidogo ingekuwa kwenye faida. Lakini kama lingekuwa limekupeleka kwenye hasara, maana ingekuwa imekupeleka kwenye hasara ya dola 24. Kwa kama ni mtaji wako wa dola 100, ina maana ungekuwa umebakia na dola ngapi? Na dola 76. Umeona?
Kwa maana hiyo hii lot size inachokusaidia ni kubalance pia mtaji na pia ni kupunguza ile pressure ya unaniaji, ya utumiaji, kwa sababu kuna baadhi ya pair ambazo unaweza ukatumia lot size ndogo na ukatengeneza faida kubwa. Sasa kitu ambacho tunahitaji kuongezea kwenye maelezo hapo ni nini? Ni kwamba kwa mfano labda ukahitaji ku trade hii pair. Let's say labda wewe wakati unaingia, tufanye labda ulikuja ukaikuta market iko kwenye, ulikuja ukakuta market iko hapa. No, hapa mbali sana. Ulikuja labda ukakuta market iko hapa, ukaamini inapanda juu, then ukabuy kuanzia hapa, lakini ukatumia lot size yako ya 0.0 ngapi? 01. Sawa, ukatumia hiyo lot size. Lakini ulivyoingia ukaweka stop loss yako labda tuseme hapa, kwamba kile kizuio cha hasara ukaja ukaweka kwa hapa hivi. Kwa maana hiyo ulivyoingia tu hapa soko likaenda kinyume na wewe. Sasa tuangalie lilienda kwa umbali gani, kwamba kutoka hapa mpaka hapa chini ulipokuja kutunguliwa, soko likaenda kwa pips labda let's say 90. Umeona kwamba likatembea kwa pips 90 kinyume na wewe kwamba ulivyotarajia. Kwa ulivyotembea kwa pips 90, ukiangalia kwa pips 90 kwenye mtaji wa dola 100, kwa lot size ndogo ambayo ulitumia hapa, utakuwa umepoteza dola 9 tu. Kwa kwamba lilivyoenda kinyume nayo ukawa umepoteza dola 9. Lakini kama ungetumia yale lot size makubwa, maana ungekuwa umepoteza dola nyingi. Kwa mfano kama ungetumia ni micro lot, ungekuwa umepoteza zaidi ya dola ngapi? Dola 90. Lakini kama ungekuwa umetumia standard lot, ungekuwa umepoteza zaidi ya dola 900. Kwa maana lot size ni kitu muhimu. Kwa lazima utumie lot size ndogo ili uweze kuangalia na mtaji wako. Unatumia lot size ambayo inaendana na mtaji wako. Swali jingine?
Hapo hapo nataka kuongezea hapo kwenye namna ya kuseti hizo stop loss na kuna ile ya profit. Huwa tunaseti vipi yani?
Kwamba ile kuset take profit na nani na stop loss.
Yeah.
Sasa hicho ndio kitu ambacho nataka kizungumze hivi. Sema hapa nani imeisha. So nachotaka mfano.